Usisahau kusubscribe, like na comment.
Maandikoyabiblia juu ya ugonjwa au maradhi. Zaburi ya 6:2. Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Isaya 41:10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Zaburi 146:8. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mithali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Isaya 53:5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeremia 17:14. Uniponye, ee Bwana, nami nitaponyeka; uniokoe, nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Zaburi 103:2-3. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hosea 6:1. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, na yeye atatuponya; yeye amepiga, na yeye atatufunga jeraha zetu. Kutoka 15:26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuifanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yeremia 30:17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye. Ezekieli 34:16.
Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Luka 6:19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufunuo wa Yohana 21:4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.